Kwanza niwape pole wa Tanzania.
Ndio.
Naomba Mungu awatie nguvu hasa wakazi wa Dar es Salaam na ile mikoa Songwe, Arusha, Mwanza, kwa kile ambacho kimetokea.
Ndio.
Kimesababisha maumivu sana kwa nchi yetu. Sababu ni tukio ambalo ni uzoefu mpya ambao hatujawahi kuupata.
Sawa sawa.
Mimi nakumbuka hali kama hii nimekuiona miaka 77, 78 kule wakati nchi na vita na Idi Amin.
Sawa sawa.
Ndio kwamba tunakuwa tunaambiwa tulale saa 12 na wakati wa kipindupindu, wakati wanajeshi wako mpaka wakatufundisha kuchimba maandaki kwa sababu ya Amin.
Sawa sawa.
Kwa sababu ilikuwa ni nchi ya nchi na nchi, tulikuwa tupate maumivu. Kwa hii ilikuwa ni kama vita ya wenyewe kwa wenyewe.
Ndio.
Askari ni wa Tanzania, raia ni wa Tanzania.
Sawa sawa.
Kwa ni vita kama ina harufu kwa vita ya wenyewe kwa wenyewe.
Okay.
Kwa hiyo niwape pole sana wa Tanzania. Hakuna mtu ambaye hajaguswa na jambo hili. Mimi mwenyewe kuna waumini wangu hapa mpigwa risasi kwa Kimara pale.
Okay, pole sana.
Na wengine walikuwa wanakaa kule nani, kuna mabomu yale yaliumiza sana watoto, harufu.
Okay.
Kwa sasa ni kwa ngumu na kuna watu hawatakiwa toke nje. Kwa hiyo kila mmoja ameguswa.
Sawa sawa.
Ndio maana nimesema wakati wote tusilaumiane, tusimtwishe mtu mmoja lawama. Kila mtu ajioji kwa nini nchi yetu imefika hapa.
Sawa sawa.
Maana jambo hili halijatokea siku moja tu kwamba tarehe 29.
Ghafla.
Sio ghafla, lilikuwepo. Ila tatizo la Watanzania wengi huwa wanadili na tukio, sio dalili.
Okay.
Unaona hawazuii tatizo. Wanasubiri tokee ndio wanapeleka zima moto.
Mtu tunaweza kulaumiana sisi.
Lakini dalili zilionekana kwamba kuna mpasuko katika nchi yetu. Kuna mambo wananchi walikuwa pengine yanawaumiza, watu walikuwa wanasema watasahau, watasahau, Watanzania watasahau. Ni bomu lilikuwepo, lilikuwa nasubiri mtu wa kutegua.
Okay.
Sasa ile bomu limeteguliwa sasa, lilikuwepo.
Okay.
Ndio maana kama hatuwezi kujifunza kwamba kwa nini tumefika hapa, itakuja tukio lingine baya pengine baada ya miaka 5, 7, 10 kubwa kuliko hili.
Sawa sawa.
Lazima tujue, tusome saikolojia ya Watanzania. Hata ile vita ya Wanyarwanda ilikuwa siku moja, watu watasahau, watasahau, watasahau. Binadamu sio mbwa.
Okay.
Wanakutana kwenye hisia zao hivi. Ndio maana hata kuku, mtoto wa kuku huwa afundishwi ni mwewe, ni nature ile.
Ndio. Okay.
Binadamu wasahau hivyo, sio watu wanaitia moyo, watasahau, wanakuwa hawajasahau, wamekosa, hawana nguvu.
Okay.
Wamekosa mahali pa kusemea, pa kuonyesha hisia zao. Kwa wanakaa kimya, kitu kidani kina ukifagia usiweke, usifunike uchafu kwenye carpet.
Naendelea kufukuta kitu. Okay.
Kwa lazima sote pamoja, viongozi wa dini, wazazi, viongozi wa serikali, wa kisiasa, tumeharibuje heshima ya nchi yetu? Je, mambo haya yakitokea Burundi, Rwanda kule, kawaida dunia ishtuki. Lakini kinara wa amani, kaka wa amani Afrika, Tanzania, nchi ya Kambarage.
Sawa sawa.
Kenya walikuwa wanatudharau sana, wa Zambia, mimi nimetembea nchi hizo.
Ndio.
Lakini wakifika mahali penye undugu wanaja, ni Watanzania watu wa ajabu bwana. Hamna dini, hamna ukabila, mpiganaji. Bwana. Ndio heshima ya Mtanzania kubwa.
Sawa sawa.
Imekuwaje tumepromosha heshima ya nchi yetu? Mimi ni George, yule ya George, kila mmoja George.
Okay.
Kwa mimi nawapa pole sana Watanzania.
Okay.
Kwa njia moja au nyingine tumepata uzoefu mwingine kabisa, tumepata hisia ambazo hatukuzitegemea kwamba jambo kama hili linaweza likatokea katika nchi. Lakini lazima kuna mahali tulianza kuhama kwenye barabara.
Kweli.
Haijatokea tu kuna mahali tulianza kuhama. Tukapuuza mawazo ya watu, tukapuuza maoni, tukaanza kujenga utaratibu mwingine wa maisha yetu, tukaacha utamaduni ambao tumeuzoea.